Tusalimiane hewani. Majority Leader, I just want to thank you for creating opportunity to these young ladies and gentlemen who are here. Na kwa sababu katika mpango yako na rais na deputy president ya kupeleka Kenya Singapore, Your Excellency the Deputy President, I want to confirm to you that Kikuyu constituency is the headquarter of that Singapore. Sababu hapa unalala usiku kwako ukiwa kwa mchanga, unaamka unapata lami hapo nje. Ukiangalia hapa, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wah amefanya kazi. Ni kweli si kweli? Tunasema Ichung'wah ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni four term si four term? Na ndio maana nasema Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nimeona hapa the barrister na watu wenye wamefanya kazi wa caregiver ama the assistant nurse ni wengi. Just want to pray to them because they can be in hurry to search for the green pasture, not to fall in the hands of those quack and con people who register under the agent na wanachukua watoto wetu wakisema wanatafuta kazi nje, wanaenda pale kupigana. There is a National Employment Authority and all the agents are registered there. Kwa hivyo mtu akikuja kuambia na kupeleka kazi majuu, unaenda pale unaangalia agent yake kama iko hapo, ndio watu wasiende kuhangaika pale. Nikimalizia, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Your Excellency the Deputy President, tulisema katika serikali yetu ya broad based, hii nyumba ya baba ni kubwa na iko na makao. Lakini tulisema we are not going to negotiate for the two positions, the position of the deputy president and the position of the president. Na ndio tunasema tuko kwa fireman, ama namna gani? Si tunasema ni fire si fire? Na tunasema ni fire si fire. Ndio akitoka, sababu kutoka enzi za Kenyatta tulisema hii kiti ikienda ikizunguka inarudi Kiambu 2032. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akuje hapo tuzindi apeleke Kenya mbele. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, nimesikia umesema mambo ya barrister na kuna vikundi nne, si ndio? Na mimi sababu ni senator mwenye hajapata nafasi, ile barrister kikundi iko na wamama wengi. Mimi napenda wanawake sana. Hiyo 60,000 nitakupatia uwabaie barrister na kwenda-inĩ kwa Ngai na kura cianyu mwaka wa 2027 nĩngatuĩka senator wa kaunti ĩno ya Kiambu, na tũrauga kaba Kogi, kaba Kogi ũroneka. Ngai wa muoyo mwende na amũrathime.
Haya, tumpigie makofi Kogi, githĩ mũtiakĩona Kogi investor. Na asante kwa hiyo mchango, itatusaidia kusaidia hawa ambao hawajapata usaidizi. Tuko na directors pia. Directors tafadhali tusimame. Naona Mheshimiwa Director Taki ni director wetu, Mheshimiwa Mushendo ni director, Mheshimiwa Masi Karemi, ademetire mheshimiwa ni director Masi Karemi hapo wa Dairy Board. Tuna Macharia Taki nimesema, Maina Wale Muru ambaye ni director wetu wa pale Nairobi wa PP, sio PPP, Maina wewe ni director Lab Fund. Tuko na Rachel Jenga from the Presidential Awards. We have Susan Boyo, Public Service Commission. We have Emma Wangare ambaye ni director KIE. Simon pia ni director National Irrigation Authority. Dr. Andrew Kamau ni CEO wetu wa Transport Licensing Appeals Board, na Mshendo nilikuwa nimetaja. Nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe mheshimiwa wa huko Gatundu North, Mheshimiwa Njoroge. Ati etagwo Njoroge ũ? Oke arorie. Oke arorie. Na ndamera tondu ndiuma na ranji kũrugĩtwo gũkũ ũmũthĩ. Mũndũ aria mũno no nginya atige cia ranji, kana tiguo? Ĩ kana tiguo? Maria mũno matige cia ranji. Githĩ tiguo ndĩmũbange haha niĩ ndatigĩrwo? Aria mũno.
Ngwaria kahora nĩguo ndigatige kĩndũ. So Deputy President wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na watu wote ambao wako hapa. God is good and all the times. Naitwa Elijah Njoroge Kururia, mbunge wa Gatundu North, na mimi ni wa komiti ya education pale kwa bunge, na nimekuja kusema congratulations kwa wale wote ambao wamehitimu siku ya leo, na niwaambie nimefurahia sana kwa sababu ya courses ambazo mumefanya. Mtu asiwaambie ati hizo courses mmefanya ni mbaya, kwa sababu hata ukuwe mkubwa, hata ukuwe engineer, hata ukuwe deputy president ama ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ukikuwa na shida ya stima kwako, lazima uite ule mtu amesomea stima.
Ukikuwa na shida ya plumbing kwako, lazima uite ule mtu amesomea plumbing. Na mwisho, sisi kama watu wa Education Committee tumejua ya kuwa wanafunzi wetu wengi wamesoma CNA, na tunauliza serikali, tukianza na mkubwa wetu Kimani Ichung'wah, watu wale wamesoma CNA wakuwe recognized kama vile nurses wengine wako recognized, na waanze kuwa wanaajiriwa na serikali ya hapa Kenya, ndio wakuwe wanapata kazi hapa kwetu Kenya. Na kwa hayo mengi na machache, kwa sababu mimi pia nimesoma hiyo CNA, nitaacha shilingi 100,000 kwa wale wamesoma CNA. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na nikiketi, vile mnatengeneza maisha yenu, ni kazi yetu pia kutengeneza nchi yetu. Na sasa niwaulize watu wa Kikuyu, Kikuyu we? Kikuyu ah. Nyinyi ni wa two term ama one term? Ni two term ama one term? Tuna support Kimani Ichung'wah? Tuna support Deputy President? Tuna support William Samoei Ruto? Fire si fire. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kaba kũrũria angĩarangia i. Nĩwe angĩarangia githĩ na angĩongerera rĩngĩ. Ĩni nĩgetha tũkĩrĩkia githĩ no nginya tũgĩke atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. Kamũra ciana mũgĩũke ũguo ndĩ gũkũ na ndaipia gũkũ mũcoke. Si lazima kuwe na kadi ya congratulations ya wenye wamehitimu na wenye wamewaleta. Kana tiguo? Ĩni Mwathani amũrathime Mheshimiwa Mama Simba, mbunge wetu wa Thika Town, karibu usalimie watu wa Kikuyu. Mnajua Mama Simba? Mama Simba ni fire si fire. Ndiye huyo.
Kikuyu oye!